Sikiliza nikwambie, vile ambavyo huwa mnasema kwamba namwangalia kwanza mwanamke ana tabia gani, na wanawake huwa wanamwangalia mwanaume kwanza ana tabia gani. Sawa, sisi watoto wa kike huwa tunajali kulelewa, kutunzwa, na nyinyi watoto wa kiume huwa mnapenda mtu akuheshimu, akusikilize.
Mhm. Mm.
Yaani nyinyi wanaume huwa mnajali labda mtu akikuvulia chupi anakupenda, na sisi watoto wa kike huwa tunajali kwamba mwanaume akikupa pesa, akikununulia vitu anakupenda.
Eh, ni kweli. Anakupenda. Ndi sawa.
Iko hivyo. Kwa hiyo sisi huwa tunatanguliza, tunapenda sana mwanaume nione kabisa ameshanipa vitu fulani, najua kwamba huyu naweza nikafika naye sehemu fulani, ndipo naweza kumvulia chupi.
Ehe.
Ila mi siwezi, yani hata mimi nisiseme unafiki jamani, wanawake wenzangu, nisiseme unafiki, mimi siwezi kwenda eti navua chupi kwa nalala na mwanaume na wakati hajanifanyia kitu chochote. Ah, we lazima nione kwanza kama tunaweza tukaendana, atanivalisha, atanilisha, atanihudumia vizuri, ndipo naweza kumvulia chupi. Ila tu eti ananitongoza nataka sijui. Unajua ipo ni rahisi kusema kwamba mimi na wewe tukutane sasa hivi, wewe ukaninunulia labda nyama ya kuku, ukaninunulia mayai, ukaninunulia sausage, burger, pizza nini, ila ni vigumu kusema kwamba tumekutana sasa hivi mimi nianze kukuvulia chupi.
Mhm.
Huo unakuwa ni umalaya.
Ah, sasa kwani sasa sikiliza. Wewe kwamba kinachokuuma ni nini? Mimi hela si nimetafuta na mimi naumia vile vile kama unavyoumia wewe. Sasa wewe kwani wewe haya wewe mimi umeniambia bwana moja mbili tatu na mimi nakutimizia matatizo yako haya, hela hii hapa. Si unataka na wewe nikutimizie? Na wewe hela hii hapa timiza mambo yako. Na mimi naomba ninachokitaka kwako kwa sababu mimi wewe sio mdogo wangu, wewe sio dada yangu, nimekuja kwako kuna kitu nakitaka. Sasa kwa nini nyinyi kwenu kitakuwa kigumu kwenu? Kinakuwa utanizungusha wewe, utakula vitu vyangu, utanichuna yani mpaka niishe kabisa ndio uone unifikirie sasa.
Asante. Ukiona
Kwa sababu angekuwepo huko usingesema, kwa sababu yani saizi wanawake mmekuwa na michepuko mpaka hamjielewi, yani ni wanaume wengi
hapana, ni kama nyinyi tu wanaume mlivyo na wanawake wengi.
hapa. Yani sisi mimi nikikupenda wewe, lakini sasa kuwa mimi kuwa na wanawake wengi, uone hata kuna baadhi ya imani zinaruhusu mimi kuwa na wanawake wengi. Sasa kwa nini na wewe uniige mimi uwe na wanaume wengi? Yani shida ni nini ambacho wewe unakitaka kwa sababu mimi ninachokijua kwamba mwanaume atakuwa na wanawake wengi anakipata kitu kimoja. Wewe inatakiwa uwe na mwanaume mmoja upate vitu vingi kupitia kwangu. Sasa wewe inakuwaje uwe na wanaume wengi? Nataka sababu ya muhimu.
Eti yani mwanamke anaweza kuwa na mwanaume mmoja akapata vitu vingi. Yaani kwa mfano kama wewe hivyo, wewe ninayekujua mimi, unaweza kuwa na mwanamke ukampa vitu vingi, unavitoa wapi?
Mhm. Mhm.
Eh?
Navitoa wapi? Sinafanya kazi. Kwani wewe unaomba vitu vya uwezo wangu? Sasa wewe kwa kwangu uanze kuomba nikununulie ndege wakati mwenyewe sijawahi kummiliki.
Ndio hapo sasa kwingine tunakuwa tunatafuta ili mwingine, unajua nini? Kwa mfano kama wewe unaweza ukamwacha mke wako ndani, ukamwachia 500 ya mboga, ukaja ukakuta nyama ya kuku.
Mhm.
Usiulize, unakula tu unalala, unategemea napata wapi? Tunachiti kwa sababu nyinyi ndio huwa inakuwa ni chanzo cha sisi kuchiti.
Aya basi twende hivi kwamba nyinyi sawa mnachiti hivyo.
Sawa?
Sasa twende kwa sababu ya kwamba sababu ni nini mpaka unachiti? Je, ukichiti kule unakuwa na moyo ule wa kumpenda au unaenda ili upate vile vitu? Kwa sababu nyinyi hizi yani mmekuwa kama wote tu mmekuwa kama mmegeuza, imekuwa kama ni biashara. Yani mmekuwa kama kabiashara fulani mnachokifanya. Bora sisi tukiwa na wanawake wengi tunatoa tunatunza, ila nyinyi mmekuwa kama hiyo ndo biashara, hamfanyi kazi, hamfanyi chochote, mnategemea kuwa na wanaume wengi.
Hata haiko hivyo kama unavyofikiria. Alafu unaposema ukiwa na wanawake wengi sijui unatunza, hautunzi wala nini, hiyo ni moja ya unafiki, ni uongo mtupu.
Ila ni nini? Kwa nini huo uongo?
Yaani wewe nyinyi wanaume nyinyi huwa mnataka tu, mnaweza mkawa na wanawake watano sita, mkaa tu mnamtunza moja, uongo mmoja tu, wengine wote unawatumia.
Ah, ah.
Kwa hiyo sikiliza nikwambie hapo sasa. Unaweza ukawa na Angel, unaweza ukawa na Faraja, ukawa unamtunza Angel, Faraja unamwacha. Vile Faraja anavyokuchiti wewe unaumia na wakati umtunzi. Anakuchiti na kule akatunzwe. Na wewe si unamchukulia kama yeye chombo cha starehe, na yeye vile vile atakuchukulia chombo cha starehe hivyo hivyo.
Kwa hiyo wewe unachiti ili upate nini?
Nipate matunzo.
Upate matunzo. Yaani shida kubwa ni matunzo. Sasa kwa nini mimi nikikutunza bado unaondoka?
Hapana, haiko hivyo.
Haipo hivyo wapi? Yaani nyinyi ndio hivyo, yaani wote mpo hivyo. Yaani ndio maana naona kama wote mmekuwa kama yani mmekuwa na tabia fulani, yaani ambao kama ni mama mmoja, baba mmoja, yaani mpo tu, yaani wote mna tabia moja. Ndio maana so sound utazonipiga wewe na utazoniambia mwingine, wote mpo hivyo hivyo. Yaani hamueleweki, yaani kiufupi hamueleweki mnataka nini kwenye huu ulimwengu. Yaani kwamba mnataka muishi mje kuwa kama nani? Yaani Yaani wanawake kiukweli.
Mimi ninakubishia kwa sababu gani? Hawa wanawake ambao unatoka nao wewe wanaokuzingua wangekuwepo hapa, mimi ningewaoja ni wanawake aina gani? Labda wewe ndio unawapata wanawake wa design hiyo, lakini mimi natetea wanawake wenzangu kwa sababu najua wanawake tupo vipi, sawa? Mwanamke hawezi kutoka kwa mwanaume wake anayemkea, anayemjali, anayempenda, akaenda kwa mwanaume mwingine kwa tamaa kama zenu. Wewe unaweza ukawa na mwanamke akakulizisha, akakukatikia, akakuheshimu, akakupikia vizuri, akakupokea, akakuogesha kabisa, ila bado unamcheat. Sawa?
Kuchiti sio ninapokuchiti nikikudharau sawa, ila kama unaona kama narudi nyumbani na kuwa niko the same kwamba nakupenda na nini, kwa nini wewe ung'ang'anie utaki kujua nilikotoka ni wapi? Kwa sababu hata maandiko yanasema kwamba mimi niwe na wanawake wengi. Kwa nini wewe hivi wewe hata katika hali ya kawaida wewe unaweza kaolewa na wanaume wawili?
Maandiko gani ambayo yanaruhusu kwamba sijui uchiti ufanye nini?
Sio kuchiti.
Hatujaamua tu watoto wa kike. Mimi mwenyewe nikiamua naweza kuwa na wanaume wawili.
Kwani mimi mahusiano ya kuoa mke wa pili yataanza bila kuwa na mahusiano? Si lazima tuanze na mahusiano kwanza, baadaye ndio inakuwa halali, ndio anakuwa mke wa pili. Kwamba itaanza tu mke wa pili naleta tu huyu tayari ni mke, si lazima kwanza na mahusiano. Kwa mimi ninavyoanza mahusiano, kuna mahusiano mengine yanakuwa yanaishia njiani. Kwani mimi wewe nikikuoa wewe, nitavyokuoa wewe kwamba utakuwa ndo mara moja tu tuna nani, kwamba inaweza ikatokea kwamba tusioane au hivyo, kwamba pengine nilikotoka kuna lundo la watu ambao nani. Kwa hiyo pale natafuta mtu wa kumuoa. Kwa hiyo kwa nini uchepuke? Kwa nini uchepuke?
Na mimi natafuta mwanaume wa kunioa.
Sasa wakukuoa tayari umeshampata, alafu kwa nini utoke ndani ya yule alokuoa?
Nitakuwa na asilimia gani kama yule ambaye nakuwa naye ni wa kunioa? Eh? Kama naona ananizingua ndo ananichiti hivyo, sinajua kwamba kule nje anatafuta mtu mwingine na mimi natafuta mwingine.
Kwa hiyo unatafuta unatafutwa.
Vyovyote sasa hivi bora tu, sasa hivi hata wanawake tunatafuta. Kwa sababu gani? Siwezi kusema nikae nisubiri labda wewe ndio umenipata, hapana. Kama wewe umeniacha humu ndani na unaondoka nje unaenda kuchiti, kama kweli umedhamiria kunioa mimi, kwa nini uende kuchiti kule? Na mimi natoka naenda kutafuta mwanaume ambaye najua hawezi kunichiti atanioa.
Kwa hiyo yani na wewe kwamba unaweza ukamwambia mtu, yani ukamwambia mtu unampenda kama mimi nitavyokuambia wewe nakupenda.
Hiyo sio sababu. Kuhusu kutongoza na kutongozwa, hiyo sio sababu ya kuchiti.
Ndio ninachotaka nijue, huo ujasiri mnautoa wapi?
Alafu hamuelewagi tu, nyinyi ndio mnazingua. Kwa sababu gani? Sisi watoto wa kike tunashawishi, yani wanatushawishi, wanatutongoza, wanatusumbua. Nyinyi wewe kabisa unajua na mke wangu ananipenda, ananiheshimu, afu bado unaenda unang'ang'ania, unaanza kumfukuzia dada, nakupenda nakupenda, kama sio malaya ni nini?
Sasa kwa nini mkubali kwa wengi? Si ukubali mmoja, kwa sababu nyinyi mpo wengi, wanawake mpo wengi. Ukikubali kwa mmoja basi utasaidia kwamba mimi hata nikiwapata kwa watatu wanne, nikiwapata nitapunguza idadi. Sasa wewe unapokubali kwa wengi unataka wenzio wakose.
Bwana, sasa tukubali kwa wengi, kwa sababu mfano mwenyewe nitajitolea mimi mwenyewe. Kama mimi sina mabwana wengi, naye mmoja tu ambaye najua ananiridhisha, ananiheshimu na kamchepuka kachuna hela basi.
Kwa hiyo tayari hapo tayari umeshataja wawili.
Wa pili sio wangu.
Na hao wengine bado wa wale wa siku moja moja hivyo.
Ni
Kwa hiyo yani alafu sasa na kwa mfano kitu kingine, yani unakuta mimi nimekukuta nimekusimamisha wewe njiani.
haiko hivyo.
Pap, nakuona dada, vipi mambo poa. Naomba namba yako, unanipa namba yako. Ukishanipa namba yako, nikija baadaye nikikupigia simu, mambo poa, nani mtu fulani, alafu nakuambia bwana mimi nakupenda sijui nini. Ah, mimi sijakupa namba. Hivi wewe kwani unanipa namba ya nini? Kwamba mimi nikikuona wewe nikikuomba namba, si tayari unajua huyu anataka kuwa na mahusiano na mimi. Kwa nini tena uanze kuniuliza kwamba wewe ulijua mimi inakuwa kaka? Kwa nini mnakuwa na vitabia fulani ambavyo havieleweki? Mimi hicho kitu kinanikera.
Kinakukera?
Najua hapa hata mtazamaji anayetazama hapa atakuwa anajua.
Hapana.
Mtazamaji, naomba unisaidie hapa kwenye hili. Sisi wanaume tunaomba namba, namsimamisha mwanamke, namuomba namba, alafu ananipatia. Mwishoni nampigia simu, nataka moja na mbili tatu, ananiambia oh, mimi nilikuwa nakuheshimu, sijui ninakupa namba. Hivi hapa sisi tukishapewa namba tunaonaga tumemaliza. Kwa nini mnakuwa hivyo?
Hata usiwaombe wakusaidie, hata mimi pia watanisaidia. Hivi inaingia akilini. Kuna muda mnatusumbua. Yaani utakuta mtu kabisa amekusimamisha na kuforce. Sasa ufanyaje? Toa. Alafu mwisho wa siku tena bora hata mimi. Mimi huwa natoa tukiachana na block. Nifanyaje? Usipotoa hata kusema unajishawa sijui ni kama wanaume. Yaani mwanaume akiona amekutongoza, ukikata anaanza kunyamba. Kwa bora utoe tu namba, afu ukitoka hapo una block au unamkataa kwenye simu basi.
Sasa kwa nini usimwambie tu kweli kuzuia sasa hivi? Au kuna ile sasa mimi kwa mfano sasa mimi ile, yani vitabia vyenu hivi ndio maana nasema wanawake sasa hizi hamueleweki. Kuna ile bwana mimi nimekutaka wewe. Baada ya kukutaka wewe nikakueleza bwana moja na mbili tatu, mimi nataka uniwe na mahusiano na wewe, unanikubali. Pap, unanikubali.
Fresh, tunaenda, tuna date, tunafanya kila kitu hivyo. Alafu nasema yule mimi nilikuwa sina hisia, nilikuwa najilazimisha tu, sijui nini, simpendi, sijui nini. Hivi kwamba inakuwaje kwamba kwa utajilazimisha kwa wangapi? Kwamba mimi haya, mimi wewe nakuja kwako na kufuata, nakutaka, unanikubali. Alafu mwisho wa siku unaanza kusema mimi yule nilikuwa najilazimisha tu, simpendi, sijui nini. Utajilazimisha kwa wangapi sasa?
Ah, da.
Kwenye hapo sasa naomba uzungumzie kwenye hilo swala hilo.
Ala. Kwanza mimi yani ningekuwa namjua huyo mtu ambaye alikukubalia akisema amejipost kwako, nitamani kumjua, labda kuna kitu alikifuata kwako, kama sio hela. Nahisi itakuwa ni hela tu.
Sasa sio hela, anakuambia sio hela. Yeye kwamba mimi umening'ang'ania kwamba yani ndio hivyo kwamba mimi umeniforce tu sijui nini. Haya sasa utajiforce kwa wangapi?
Hapo hapo, sikiliza, hapo hapo, labda uniambie ni mwanamke gani ushawahi kulala naye unajua kabisa huyo mwanamke hakupendi na hujampa hela,
Ndio kama huyo sasa sijampa hela alafu mwisho wa siku anasema yule simpendi.
anakutaka, labda alikuwa tu anajishauri hakupendi kwa sababu
Sasa ndio hivyo kwamba anakuambia, ndio hivyo kwamba anakuambia mimi yule mimi simtaki, najilazimisha tu, sina hisia naye, lakini tayari ushalala. Ndio unachojiuliza. Nyinyi yani ndio unachosema tabia zenu hizo hazieleweki, yani hamueleweki, mnachotaka ni nini, hamuelewi ulimwengu.
mi hapana. Wewe utakuwa unalala na wanawake ambao labda huku duniani kuna jinsia tatu, wanawake kuna labda wapo aina mbili na wanaume aina moja, kwa sababu mimi ninavyojua wanawake wa kawaida ambao wapo kama mimi, mwanamke hawezi kulala na mwanaume. Unajua mtoto wa kike kulala na mwanaume ambaye hana hisia naye ni ngumu, ila mwanaume anaweza kalala na mwanamke yoyote yule hata kama hana hisia naye, sawa? Kwa hiyo huyo mwana, yani ukiona hata mimi kweli imefika muda nimekuvulia nguo, basi nimekupenda kiufupi. Na kama sijakupenda labda shida, si unajua shida.
Kwa hiyo sasa, haya sasa kuna aina basi hiyo aina ya wanawake wewe haujafikia, haumo humo. Kwa hiyo hii aina ya wanawake haya sasa wewe kwa mwanamke kama huyo, nakwambia sasa huyo mwanamke kama huyo ndio umekutana naye utamwambia ni kwa sababu nyinyi wanawake hizi siwaelewi kabisa. Wewe ndio umekutana na wewe mwanamke ambaye amesema anasema ndo anakuwa mdogo wako au dada yako, utamshauri nini?
Yani mimi nitamuonya kwa sababu anashusha hali wanawake wengine. Mwanamke kama huna hisia na mwanaume unalala naye vipi? Kama sio malaya nao ni nini? Tunaibishana. We naye ni muongo. Unataka mimi tu niwakanye wanawake wenzangu wakati ni uongo.
Nakusikia hapo, atakuwa anakusikia hapo. Alafu tunaomba comment yako chini. Najua hii video itakuwa ya kwanza kwa comment yako hapo.
Yani naomba sana, naomba sana. Wanawake tujipende afu tuiheshimu miili yetu kiufupi, kwa sababu mimi ninavyojua tabia ya mtoto wa kike hawezi kumvulia mwanaume chupi ambaye hampendi, hana hisia naye, sawa. Hata mimi sijawahi kumvulia mwanaume ambaye sina hisia naye, sure. Lakini wanaume ndio wana tabia hiyo. Kwa hiyo kwa sisi watoto wa kike basi tuendelee kuwa na tabia nzuri, tuache kufanya hicho kitu. Kama huyu bwana ashakutana na mwanamke wa aina hiyo, basi ni yeye atakuwa amekutana huko na majini, ila mimi bado natetea. Ila kama kuna mwanamke wa aina hiyo, kama kuna mwanamke wa aina hiyo, jamani, nawaonya tuache hiyo tabia.
Kwa hiyo ni jini, wewe jini unajisikia hapo.
Kama shida shida zako zimekupeleka huko, basi jifiche, angalau usionyeshe hadharani.
Haya sasa sawa, kuna hiyo tabia hiyo sawa, kuna tabia nyingine. Mimi nimekupata leo. Dada samahani nini, nikakusimamisha pale pap, nikamwaga sound zangu za kinyamwezi pale. Nikakwambia dada samahani, mambo vipi? Fresh. Naomba namba yako. Ukanitia namba. Fresh. Pap pap, nikakupigia mambo fresh. Nani? Mimi ndo mtu fulani Johnson, nilipa namba. Fresh fresh. Tunaweza tukaonana sehemu fulani, poa. Tunafika pale. Nakwambia bwana, sasa vipi? Bwana mimi nimekupenda, na mimi nimekupenda sijui nini. Sawa, kwamba hisia zimegongana ile haraka haraka. Sasa mwisho wa siku nakwambia basi twende lodge chumba namba fulani hapo. Unaambia wewe kaka muuni, sijui nini na nini. Yaani leo tu tumekutana sijui unataka nini. Nakwambia nikijifikiria pale kama nimekurupuka fulani hivi. Sasa picha linakuja mwisho wa siku tumeachana tu hapo hapo, au unaanza kunipa majukumu yako. Chumba, kodi ya chumba hamna, sijui maji yamekata, sijui nini. Kwamba mimi ninachojiuliza, swali langu ni hivi kwangu, naomba uwajibie wana kama na wewe upo humo, kwamba mimi nikupe hela ambayo nini? Kwa nini wewe unaniambia majukumu yako haraka alafu mimi nikikwambia shida zangu, kwa sababu nikija kwako mimi ninachokitaka ni kimoja na wewe unavyotaka ni vingi. Kwa nini wewe uniambie matatizo yako alafu mimi nikikwambia matatizo yangu hutaki kunitatulie? Kwa sababu na mimi lile ni tatizo.
Kwanza nitakujibu wewe kwanza, afu ndio nitarudi kwa wanawake wenzangu. Hakupendi, anataka pesa. Anazipenda hela zako ila hakupendi. Kwani hujawahi kukutana na mwanamke ukampa hela ndipo ukamlala?
Sasa ndo nazungumzia sasa kwenye wale mahusiano.
Basi ujue kwamba hakupendi, mahusiano ya hivyo hayako. Mimi nisema unafiki, mimi mpenzi wangu mwanzo wakati anakuja kunitongoza ndipo alikuwa ananinunulia vitu na nini, alivyoona kabisa nimezama, Mimi huwa sitaki kabisa kabisa. Mpenzi wangu ananiambia labda chukua hii hela, afu muda huo ananiambia nataka, mimi nahisi kama ananinunua. Mimi huwa napenda kama ananipa hela anipe muda mwingine, na kama anataka atake muda mwingine.
Sasa ndio hicho sasa wewe unacho tunazungumzia kwenye kutaka wewe kwamba anakupa hela anasema anakununua. Sasa ndio hivyo kwamba mimi mwenyewe hata bora nionekane na kununua, lakini mimi nipate unachokitaka hata nikinunua sawa, kwa sababu hakuna ambaye anatoa bure, hata mke unamnunua. Kwani pale si unamwachia vitu hela ya matumizi na nini?
Hata kama tofautisha mke na mpenzi, mke ni lazima, mpenzi sio lazima, sawa?
Sawa, lakini
Mke ni lazima ukilala naye avue nguo zote, asilale na nguo muda wote unaotaka lazima akupe, ila mpenzi sio muda wote ukisema tu. Mimi mpenzi wangu sasa hivi anaweza kapiga simu akaniambia, hey Sauti, nimemisi. Nikamwambia niko busy, ila mke hawezi, mume sema ni nataka, nikamwambia
wewe umeolewa wewe umewahi kuishi kwenye ndoa hata miezi 3?
hapana
Ah, ukiishi kwenye ndoa utajua nini ya maana ya kukataa. Unaweza vile vile ukakataa.
kweli, lakini sawa,
Unaweza ukakataa ukamgome ukaleta mgomo baridi. Watazamaji mtatuambia, najua hapa kuna watu wameoa na kutokuwa na wameoa hapo kwenye ndoa. Najua mnapitia magumu. Unaweza kuwa una wiki nzima unamgusa mke wako au wewe mke unamgusa mume ni wa moto. Wewe sio kwamba kwa sababu ni mke utapomgusa tu utakubali. Unaweza kaa wiki nzima unahangaika tu.
nikwambie kitu unachokiongea upo sahihi, lakini hivyo anakuwa anakosea kwa sababu mume na mke yani inakuwa ni moja, sawa, inakuwa ni lazima mume akitaka mpe.
Ndio hivyo. Sio lazima. Sio lazima.
Sio lazima. Mbona anasema ni sheria? Kwa sababu mimi sijaingia kwenye ndoa au
Sio lazima. Ndio maana kuna hadi kesi ya kubaka, unambaka mke au unambaka mume. Sio lazima mtu akupe akijisikia.
hiyo. Sasa ujisikie amezidiwa, hivyo ndio maana inapelekea mtu kuchiti.
Kwani wewe unahisi
Sasa kama mwenzio
hivyo ndio sababu za kuchiti kwa mwanaume na kuongeza pili, kwa sababu unakuta mke yule hamtimizii anachokitaka yeye.
umeshasema hapa hapa kwamba hata wanaume wanazingua. Nikichika hivi unaanza kusema nimechoka, sijui nimetoka kazini na nini, unataka nini?
Mnasemea wanawake. Yaani kwa sisi wanaume sisi mara nyingi tuko tuna matatizo. Yaani sisi tuna matatizo siku zote.
Mna matatizo gani?
Matatizo yetu ni kwamba wewe mimi naweza wewe ukaninunia. Hutaki mimi nifanye mambo. Ila mimi kukununia wewe inaweza kuwa ni ngumu. Yaani ukafanya tu vyovyote vile nikajikuta hasira zimeisha. Nikajikuta nani. Ndio maana unakuta watu wanaopiga wanawake yani mara nyingi kama hawapo utimamu. Yaani hawana utimamu wa akili.
Wewe unasema hivi kwamba nyinyi wanaume kumnunia mtoto wa kike ni vigumu. Mbona nyinyi ndio huwa mnakuwa watu wa kwanza sasa kutuumiza sisi? Kwa nini?
Kukuumiza inategemeana na kuumiza kwa staili gani.
Hivi nikuulize swali, kwa nini mtoto wa kike akichiti kesi inakuwa ni ngumu, anaweza kavunja hata ndoa, ila mwanaume akichiti ndoa haivunjiki na sisi tunakuwa ni wepesi kusamehe?
Sababu ni kwamba hata maandiko yanasema kwamba mwanaume aoe wake wawili, ila wewe kwa sababu
Wewe unasingizia maandiko. Maandiko ya wapi amesema hivyo?
sisi tunasema hivi kwamba ukisoma hata Wagalatia 12 mtazamaji hapa
Mwongo! Wewe ni mwongo, mwongo, anadanganya, mwongo.
sasa mimi ndo nakwambia Wagalatia
Kwa sababu gani?
12, sikiliza, Wagalatia 12 inasemaje? Waacheni waume zenu waoe wake wengi.
Hapana, umedanganya. Mimi unaweza ukaniambia labda Waislamu ndio wana sheria hiyo, lakini Waislamu wenyewe mke akikubali kwamba mimi nikiwa mke wako nikiridhia kwamba bwana, ukisema nataka niongezee, nikiridhia kwamba ongezea tu mume wangu, nikiridhia sawa, nikiridhia ndio inaambiwa. Sasa wewe Mkristo na wanawake wawili how? Eh?
Sasa yani ndio hicho ninachokuja ninapokuja kurudi pale pale, yani kwamba sisi tuna yani ndio maana wewe ushangae, kwani wafalme wangapi duniani wanawake hata 200 mia ngapi? Lakini niambie tu mtu mmoja aliyewahi olewa na wanaume wawili, kwamba ukaona ni halali kabisa kwamba hata hivi. Kwa mfano mimi nikatoka hapa nikasema mimi nina wake wawili, alafu wewe ukasema una waume wawili, nani atachangaza?
Bibi yangu mimi mbona alikuwa anaishi na waume wawili
Bibi yako. Basi ndio maana na wewe umelisi akili za bibi yako.
hivyo hivyo, na tutaendeleza. Haiwezekani, mtulie. Kama unataka mke mmoja, mke atakuwa na mume mmoja.
Kitu
Kama haiwezekani basi
kingine ambacho sisi nyinyi hamstahili kuwa kama sisi, nyinyi mwache michepuko. Kwa mfano mimi saizi mimi na wewe naishi na wewe, alafu ukapata ujauzito. Sasa tayari uko na wanaume wengi, yule mtoto atakuwa wa nani? Kwa sababu wewe mtoto always atakuwa ni mtoto wako. Mimi hata niende huko nikiambia wewe mama utabaki kwa. Sasa baba atakuwa ni nani? Mnataka tuanze kupima DNA?
hapana. Tunaelewa, watoto tunaelewa, labda tu kama ninakuwa Tunaelewa hata kama mimi sina mtoto jamani, lakini mtoto wa kike anaelewa kwamba huyu ni mtoto wa nani, anaelewa kwamba hii hapa
Amuelewi. Sasa wewe ngoja, wanaojua hapo watasema hapo, jamani, hapo unayeangalia hapo utakomenti hapo chini utasema si kuna watu hapo wanaweza kaa hajui anakuwa na mtoto hapo hajui baba ni nani. Hiyo inawezekana. Kwa hiyo hata wewe unaweza kupata mtoto usimjue baba.
Haiwezekani. Mimi nakwambia hapa naweza nikalala kwa hata leo na mtu fulani, kesho na mtu fulani, kesho kutwa na mtu fulani, wiki ijayo nikajikuta na mimba, najua kwamba hii mimba ya mtu fulani, sawa. Tunaelewa kwamba hii huyu hapa ameingiza mimba, huyu hamna kitu, huyu howe hamna. Upo.
Kwa ndio hivyo, acheni, punguzeni michepuko, punguzeni.
Na nyinyi muwe mnalea, mnatii wake zenu ili wachiti.
Sisi tutakutii, ila nyinyi sisi tutawaheshimu nyinyi, mtutii sisi. Sisi ndio wenye mamlaka ni sawa.
Jamani, wanawake wenzangu, nataka niwaambie kitu. Mwanaume akikupenda, akikujali, akikukea, tulia. Ukiona hakukei, tafuta bwana wa kukukea nje.
Mkifanya hivyo ndio mnaharibu. Yaani hivyo mnaharibu. Yaani wewe nitii mimi nitakuunda. Nitii, angalia basi, angalia usifuate nani.
Kaa umtii mwanaume ambaye unaona kabisa hakujali. Utaishia hivyo hivyo kuchaka hivyo hivyo.
Unaona nyinyi mnataka mpate tu hela sasa mkoza kudanga.
Sio kudanga. Sio kudanga. Mwanamke anayedanga tofauti na mwanamke ambaye anakamchepuko kamoja kwa kudanga.
Kwani kudanga maana yake nini?
Si mimi ninavyojua kudanga kutafuta hela.
Unavyojua na wewe kutafuta hela kwa njia gani?
Si hata kazi tu unaenda labda
Ndio kudanga, unatoka na mwanaume na mwanaume ili upate hela.
huko, sio unafananisha na makahaba wanauza baa huko ambao wanauza kinywaji pamoja na miili yao, usifananishe na sisi. Sawa? Ni hivyo. Mimi naongea na wanawake wenzangu ambao wametulia. Ukiona bwana wako hakujali, tafuta nje wa kukujali ambaye unaona anakupa hela. Ukiona anakupa hela, anakuvalisha, ukiona wa ndani hafai, bora uhamie kwa huyo wa nje ambaye unaona anakufaa. Maana hawa wanaume sasa hivi hamna. Eti nilishi uniachie buku, buku inatosha nini? Ukute baadaye samaki, hata ulizi hizo samaki zimetoka wapi? Alafu mwisho wa siku, haipo.
Ndio. Kwa nini usiniachie tu mimi mamlaka yangu nilionao kwamba mimi ndio kutafutia? Kwa nini wewe uende kutafuta, unatafuta kwa njia gani?
Sasa nikuachaje wewe ni wakutafuta wakati najua kabisa mume wangu ana kazi ambayo kwa mwezi analipwa 500,000, alafu ndani unaacha 2,000. Inatosha nini 2,000? Unga haupo, nyanya hazipo, mafuta hayapo, inatosha nini?
Aya, sawa basi, sawa, nimekuelewa. Basi haya, mwambie neno moja wale wanaosema kwamba wamenani. Wanaosema wamejilazimisha kuwa na mtu na mahusiano kwamba yani unakuwa na, yani kwa mfano sasa mimi labda nichukulie mimi ndo kaka yako. Alafu ninakuwa na mtu. Alafu huyo mtu mwisho wa siku anakuja kusema kwamba mimi nimejilazimisha tu, sina hisia na kaka yako. Unamwambia nini? Na amesha date sio mara moja mara mbili, ka date mara nyingi tu, alafu anasema sina hisia na kakako.
Jamani, wanawake zangu mnaosema hivyo mwache unafiki, kwa sababu mimi ninavyojua mtoto wa kike hawezi kuwa na hisia na mwanaume ambaye hampendi, hawezi kumvulia mwanaume chupi ambaye hampendi. Kama mwanaume unasema eti huna hisia naye alafu unamvulia chupi, ni unafiki. Alafu kitu kingine mimi ninavyojua kwamba mwanamke akienda kwa mwanaume ambaye hampendi, anasema amejiforce, alafu amelala naye mara mbili, mara tatu, mara nne, labda anakuwa anapata kitu. Na sio kitu kingine ni hela. Kwa hiyo sikushauri kwamba uachane na huyo anayekupa hela, endelea naye tu ili endelee.
Kwa hiyo endelee kumpiga hela.
Endelea kumpiga hela. Sasa ufanyeje kama hela una? Mungu naye ana makusudi, ameumba maskini, ameumba wenye hela, anatupa sisi mabwana maskini, michepuko wenye hela tufanyaje? Mimi mwenyewe mchepuko wangu ana pesa, ila bwana wangu hana pesa.
Haya.
Kwa hiyo atajua hajui.
Haya, neno langu mimi la mwisho, wanawake punguzeni kudanga. Hiyo sio sehemu ya utafutaji wa pesa, hiyo sehemu sio ya biashara. Kwa hiyo tafuteni, fanyeni kazi zenu. Ila hapo chini ya komenti, baada ya kusubscribe unaweza ka drop comment hapo ukasema mada gani kijacho tuongelee. Kwa hiyo ndio hivyo, sisi tunamaliza hivyo, tunasema chao, bye.
Bye.